Usichokijua kuhusu hofu na mtazamo wa Mike Tyson kuhusu matumizi ya simu za kisasa pamoja na teknolojia. Hii inakuja kutokana na maoni yake ya pekee kuhusu jinsi teknolojia ilivyoathiri mawasiliano ya kibinadamu, maisha binafsi, uhusiano wa kijamii. Na zifuatazo ni sababu alizowahi kusema Mike Tyson dhidi ya simu za kisasa pamoja na teknolojia. Sababu ya kwanza, kupotea kwa uhalisia wa mawasiliano, kwani Mike Tyson anaamini ya kwamba simu za kisasa na teknolojia kwa ujumla zimeharibu mawasiliano ya moja kwa moja, kwani anaona kuwa watu wanategemea sana ujumbe wa maandishi na mitandao ya kijamii badala ya mazungumzo ya ana kwa ana, na kusema hii inapunguza hisia za uhusiano wa kweli pamoja na uaminifu kati ya watu. Lakini sababu ya pili ni kuathiri maisha ya kibinafsi. Tyson ameonyesha wasiwasi juu ya jinsi simu za kisasa zimevamia maisha na faragha ya watu, kwani umaarufu wake umemfanya kutaka kujiepusha na teknolojia zinazoweza kufuatilia kila hatua yake, kwani yeye anapendelea maisha yenye usiri na anaamini simu za kisasa zinafanya iwe ngumu na vigumu kwa mtu kuwa na nafasi ya kupumzika akiwa peke yake. Ya tatu, teknolojia na simu zimepoteza muda kwa kiasi kikubwa, na Mike Tyson ameeleza kwamba simu za kisasa na mitandao ya kijamii imefanya watu kuwa na tabia ya kutegemea sana teknolojia kwa kila kitu, hata wakati ambapo sio muhimu, na kusema anahisi teknolojia inazuia watu kufurahia maisha halisi kwa sababu ya kutumia muda mwingi mtandaoni. Lakini sababu ya nne, kuharibu maadili ya jamii, na kwani kupitia maoni yake amezungumza teknolojia imechangia kuongezeka kwa tabia za kibinafsi zisizofaa kama vile kukosa adabu kwenye mitandao ya kijamii, uonevu wa mtandaoni na kujificha nyuma ya akaunti bandia. Tyson anaamini zamani watu walikuwa wanawajibika zaidi kwa maneno na matendo yao. Lakini sababu ya tano, amesema mitandao ya kijamii pamoja na simu za kisasa zimepoteza uhalisia, na hii Mike Tyson ameweza kuizungumzia, kwani yeye alikuwa ni mtu wa kuishi katika maisha rahisi ambayo ni ya kawaida sana, akiwa yeye amekulia wakati ambapo teknolojia haikuwa maarufu. Hivyo basi Tyson anahisi ya kwamba maisha yalikuwa na thamani zaidi bila kuvurugwa na simu ama teknolojia. Na pia mapendekezo yake ama upendeleo wake wa maisha rahisi unamfanya kuwa na mtazamo wa hofu kwa jinsi simu za kisasa zimebadilisha jamii kwa ujumla. Lakini licha ya hofu pamoja na maoni ya Mike Tyson, ikiwa huo ni mtazamo wake kuhusu teknolojia, yeye hapingi maendeleo bali anasisitiza umuhimu wa kutafuta usawa kati ya kutumia teknolojia na kuishi maisha yenye mawasiliano ya kweli na faragha inayoheshimiwa. Na hii ni Usichokijua dhidi ya mtazamo alioweza kuzungumza Mike Tyson kuhusu simu za kisasa pamoja na teknolojia. Nililokuletea masimulizi haya ni mimi Mori Samson, na kuambia acha kujipoteza, jamii inakuhitaji.